Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu sana katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amina.
Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema siku ya leo kuwafikia ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kwamba tuzidi kufundishana, maana hizi ni siku za mwisho, tufundishane neno la Mungu.
Amen. Amina. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina langu ninaitwa Nabii Mariam Simukoko. Nimekuja kwenu ili tupate kufundishana neno la Mungu.
Amina. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Lakini kabla ya yote nimuombe Mungu kwanza, ndio tuendelee na neno la Mungu jioni ya leo.
Amina.
Tuombe. Uinuliwe Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, asante umetupa kibali kusema nasi jioni ya leo. Naomba Bwana uhusike Roho Mtakatifu kwa kila nafsi ambayo iko tayari kupokea neno hili ikapate kukutana na wewe. Adui shetani hana nafasi kabisa. Yesu, wewe ni baba yetu, tunajikabidhi mikononi mwako kupitia damu ya Yesu.
Na ujulikane wewe katika jina.
Amen.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Jioni ya leo napenda nifundishe neno la Mungu ambalo linataka kutujulisha kwamba wewe ni nani mbele za Mungu, alafu mimi ni nani. Watu wengi wanasimama kufanya kazi ya Mungu, anafanya kazi ya Mungu vile anavyotaka yeye, hataki kufanya kazi ya Mungu kama Mungu alivyomuweka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen, amen.
Nitaenda kufundisha kwa habari ya watumishi, maana Mungu amenipa ujumbe nizungumuze na habari ya watumishi wale ambao wamejifanya wenyewe. Lakini pia kuna mtumishi ambaye amefanywa na Mungu, kuna mtumishi ambaye amefanywa na wanadamu, kuna mtumishi ambaye akafanywa yeye mwenyewe akapenda kwamba ngoja nijifanye mtumishi.
Amina.
Lakini kuna madhara gani ambayo yanaweza yakamkuta huyu mtumishi ambaye amefanywa na wanadamu na mtumishi ambaye akajifanya yeye mwenyewe kwamba mimi nimejifanya ni mtumishi, na wakati Mungu hajamfanya.
Amen. Amina. Amen, amen. Amina.
Alafu na faida kwa yule mtumishi ambaye Mungu amemfanya kuwa awe mtumishi katika eneo hilo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina, amina.
Kwa kuthibitisha kabisa, tuangalie neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 11 mpaka 12. Angalia hapo, tuangalie neno la Mungu. Yesu anasema nini kwa hao watu ambao wamejifanya.
Amina.
Naomba soma ndugu yangu msomaji.
Amina. Kitabu cha Mathayo 19:11 na 12.
Amen.
Kwa msaada wa Bwana tutasoma.
Amen.
Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka tumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Haleluya, watoto wa Mungu. Nataka nizungumzie kwa habari ya haki, kukaa na haki ya Mungu, kukaa vile ambavyo Mungu amekufanya na madhara ambayo yanaweza yakakukuta kwa kuwa ukafanywa na watu, ukafanywa na wanadamu, ukajifanya wewe mwenyewe.
Amen, amen. Amina. Amina, amina. Amina.
Haleluya, haleluya. Unapofanywa na Mungu kuwa towashi, umepewa kibali kutoka juu mbinguni, hauwezi ukapata shida yoyote. Nataka niseme na wewe mwana wa Mungu naye niangalia jioni ya leo, hauwezi ukapata shida yoyote kwa sababu kule kufanywa na Mungu tayari umepewa kibali kutoka na mbinguni.
Amina. Amen, amen. Amina. Amina.
Yaani wewe lolote utakalokuwa unalifanya duniani, mbingu zinajua mtoto wetu yupo kufanya hiki kitu, tumekifanya kwake.
Amina, amina, amina. Amen, amen. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Amina, amina.
Lakini kuna madhara ambayo sasa unafanywa na watu, ina maana unalazimishwa, unaishi vile ambavyo Mungu hakutaka kwamba uishi.
Amen. Asante.
Umefanywa na watu, unaweza ukafanywa na ndugu zako.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina. Amina, amina.
Ukafanywa uwe towashi, yani ukalazimishwa.
Haleluya.
Amen.
Naweza nikatoa mfano kwamba unaweza wewe nguvu yako ni kubeba debe moja ukabebeshwa gunia 10. Huwezi kutembea kwa sababu umebebeshwa na nguvu yako ilikuwa utumie debe moja.
Asante Yesu. Amina, amina. Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Alafu hapa kuna Biblia inasema hivi, inasema kuna towashi kajifanya mwenyewe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Yaani huyu amejiweka mwenyewe, sio Mungu, ila anataka aingie ufalme wa mbinguni, basi anajiwekea kizuizi fulani kwamba mimi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ngoja nifanye hivi.
Amen, amen.
Mungu hakutaka. Haleluya.
Ndiyo.
Nataka unielewe hapo ndugu msikilizaji.
Ndiyo.
Mungu hakukufanya ukajifanya mwenyewe kwa sababu unataka kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo inakuwa ni kazi au inaweza ikawa dhambi kwa sababu umefanya kitu ambacho Mungu hakukuambia kwamba ufanye.
Amina.
Na kwa kuwa umejifanya tayari huwezi ukapata baraka. Haleluya.
Amina.
Huwezi ukapata baraka ile ambayo inatoka kwa Mungu kwa sababu umejiweka mahali ambapo Mungu hakukuweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Na hili lipo pande zote. Kila kilicho original kuna feki yake. Nataka nikwambie, palipo original jua pana feki.
Asante Yesu.
Ina maana kwa nini Mungu anazungumzia? Na maana yule aliyefanywa na Mungu toashi, huyo ni original ya Mungu, na hawezi akatembea kwenye shida kwa sababu amefanywa na Mungu mwenyewe.
Amina. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Amina, amina. Amina, amina.
Haleluya. Kuna towashi ambaye akafanywa na wanadamu, huyo atatembea kwenye shida siku zote za maisha yake mpaka jigundue mimi nimefanywa na wanadamu, sio Mungu.
Amina.
Aingie kwenye toba, aishi kama Mungu alivyomuweka. Haleluya.
Asante Yesu.
Na huyo aliyejifanya kwa sababu, yani niseme kwamba unaweza kama unajipendekeza. Mungu ni Baba na ni muumbaji, anafanya anavyotaka yeye mwenyewe. Sasa unapoenda kwa Mungu, usiende kwa kuweka jambo ambalo huliwezi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jambo hili limebeba upande wote wote. Naweza nikazungumzia upande wa maaskofu. Kuna maaskofu ambao wamefanywa na watu, Mungu hakuwajua kwamba ni maaskofu.
Amina.
Kuna wachungaji ambao wamewekwa na watu, lakini Mungu hajaweka roho ya uchungaji ndani.
Amina.
Kuna madhara, kuna shida kubwa sana. Alafu kuna nabii ambaye akatamani roho ya unabii akasema, hii mimi niwe na watabiria watu.
Amen. Amen. Amen.
Tayari akaanza kutamka tamka vitu kuwatabiria watu, na Mungu ndani hayupo.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Hiyo inakuwa ni hasara, kwa sababu neno la Mungu linasema kila unachokisema kitapimwa. Kila neno unalolitoa kwa watu litapimwa.
Amina.
Sasa ndugu yangu, nataka nikwambie madhara yapo ni makubwa sana kwa wewe mwana wa Mungu ambaye umezaliwa na Mungu, ikiwa huishi kama vile Mungu alivyokuita, huishi sawa na Mungu anavyotaka uishi hapa duniani, kwa sababu duniani tuna muda mchache sana.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Ukapenda vya kudandia dandia, kwa sababu hukupewa na Mungu, una hasara kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akajiita ngoja niwe mwinjilisti, lakini angalia, je, Mungu amekupa hiyo huduma au umependa wewe mwenyewe?
Amina. Amina.
Nimesema kila palipo na fake original ipo. Haleluya.
Amina.
Kuna wachungaji original wapo, manabii original wapo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mitume original wapo wa Mungu.
Amina. Amina.
Mungu amewafanya mitume kweli kweli. Kuna manabii nabii kweli kweli, hawa wameletwa na Mungu, wapo duniani, lakini feki zipo nyingi sana.
Asante Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Feki ni nyingi sana kwa sababu ni nyakati za mwisho. Lakini nataka nikwambie hasa wewe mwana wa Mungu, mimi sisemi na wale walio upande wa shetani, kwa sababu wale wanafanya wanajua, wale washibe wataenda jehanamu.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Hasara ni kwako wewe ambaye umezaliwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe uliyezaliwa na Mungu, usipokaa kwenye kusudi ambalo Mungu kakuweka, una hasara.
Amina.
Haleluya. Kwa nini watu wa shetani watushinde akili?
Wao wanajua kabisa kwamba sisi mbinguni hatuendi, hatutaenda. Ndio maana wanafanya vitu vya uongo, na ndio maana wanatabiri vitu vya uongo, na kwa sababu wanataka tu wajipendeshe maisha yao, raha yao ni hapa hapa tu duniani.
Amina. Amina. Amen, amen.
Ndio maana wamekaa kwenye mfumo huo. Sasa na wewe mwana wa Mungu unaenda kudandia kwa ajili ya maisha.
Asante Yesu. Amina.
Haujui kwamba Mungu ana hela, haujui Mungu anayo magorofa, haujui huyo Yesu ana kila kitu unachokitaka, mpaka unaenda kudandia vitu feki.
Amina.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Nasema na wana wa Mungu waliozaliwa na Mungu, mpaka wengine wakajifanya matoashi. Mungu amekufanya wewe uwe toashi.
Amina.